Watu majina mazuri. Bwana anamwambia mzee mmoja, ndio mzee Gato, mpenzi Gayo, ninakuombea ufanikiwe kwa baraka zote katika roho na kwa mwili.
Ukiona huwezi kuombea wengine, ubariki wengine, msikie Yesu. Kuna unayemsikia, maana ukimsikiliza Yesu utaombea wengine. Umeishi nyumbani mwako, mume wako
kila siku anakudharau, lakini Kristo hajasema anakudharau mtu wewe usimheshimu. Anasema
heshimuni watu wote. Hakusema naye kuheshimu mtu.
Sasa hivi tunasema
Mimi ukiniheshimu ndio na mimi nakuheshimu. Unavyokuja ndivyo unavyokupokea.
Eh?
Unavyokuja ndivyo unavyompokea. Akija na ngumi na wewe unapokea kwa ngumi. Kristo amesema akikupiga mtu shavu la wapi? La kushoto, mgeuzie wapi? La kulia. Hapo kuna mtu anasema mgeuzie la kulia. Labda nikiwa mbele za watu. Naye Kristo hakusema hivyo. Unamsikia nani wewe? Huyu ambaye anakufanya na wewe akupiga la kulia na wewe umpige la kushoto. Unamsikia nani? Unamsikia nani? Kristo anatuuliza leo, unamsikia nani? Unanisikia mimi? Amianto rivera sinanta. Unasikiza mimi? Maana yake ni nini? Tunamsikia yeye. Kumsikia yeye si kuja tu hapa kila siku tuonekane hapa. Maisha yetu yote tunamsikia yeye, na tukitoka hapa hiki tunachojifunza tunakiishi. Kumsikia mtu maana yake ni kufanya kama mtoto anavyofanya. Moja kujumlisha moja, mwalimu amesema ni mbili.
Anarudi nyumbani hata baba yake amwambieje, anasema ni mbili. Anarudi nyumbani hata mama yake amwambieje, anasema ni mbili. Anasema ah ah ah. Wangu wa mwisho alipokuwa shule au English medium, alikuwa akirudi akimsikia mtu anaongea Kiingereza, alafu alikuwa na akili ya watu wa English medium. Wakimsikia anaongea Kiingereza wao waongee. Sio kama hawajui, wanaelewa. Ila wakishaona wewe uelewa wako hicho Kiingereza hakiko sawa, hawakujibu. Wakikutana na mtu ambaye anaelewana naye, wanaambatana naye. Alimsikia mwenzake mmoja anasema, "What is this?"
Ah ah, so what is this? What is this? Sielewana? Anaambia vikiwa vingi, si ndio? Vikiwa karibu tunasema these, lakini kikiwa kimoja tunasema this. Vikiwa mbali tunasema those. Vikiwa vingi, vikiwa vichache tunasema that. Sielewana? Amesikia na amefuata vile vile, na ndo anavyokiishi, sio kwamba anafanya akiwa yuko na mwalimu wake. Maana yake kwamba sio kwamba tukiwa kanisani ndio tuakti hivi. Amina mtumishi. Hii sauti tukiwa nyumbani, majumbani mwetu, mtu anapokuja ndivyo unavyompokea au unamwitikia usijali, haina shida. Maana tunategemea Kristo walipomjia wakamtaka kumpiga, akawaangalia akamwambia, sawa, fanyeni kile mnachokisikia, lakini mimi sijafanya neno lolote lililo baya. Lakini wewe anakuja mtu ambapo wakati mwingine unaweza kuepuka kuondoka, ngoja nimfuate, mimi naye nakwambia nakula naye sahani moja. Unamsikia nani? Jiulize, jiulize. Mke wako amekuudhi, umemwachia fedha, na hiyo fedha hajaifanyia kama alivyosema. Kweli muonye, sawa, lakini hajasema umweke moyoni, msamehe. Amesema samehe. Je, unasamehe au kuna unayemsikia? Ndio Kristo anauliza, wewe unamsikiliza nani tena? Upo kwenye nyumba yangu, unamsikiliza nani mwingine? Watoto wakiambiwa osha vyombo, wakiambiwa na mama, wanaenda kuosha vyombo. Vile vyombo wanavyoviosha au wasipoosha, mama huona hawa wamenisikiliza mimi.
Na huwa hataki ajue nani ambaye amemsikiliza mpaka hajaosha.
Yeye anasema kwa nini usikii?
Kwa nini usikii? Kwa nini unisikii? Si ndio tulikuwa tunasikia tangu tukiwa wadogo na wengine mpaka tumekuwa watu wazima, tumeolewa, tumeoa, si ndio? Na wengine bado wako wadogo. Lakini Bwana, kwa nini unisikii? Kristo naye anauliza, unamsikiliza nani? Maana tukimsikiliza yeye kuna matokeo yake yanaonekana. Kuna matokeo ambayo yanaonekana ambapo tukimsikiliza yeye inakuwa.
Nasema inawezekana. Soma Isaya. Soma Isaya 1:19. Soma Isaya 1:19. Anasema hivi. Isaya 1:19 anasema hivi.
Anasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. 20 anasema bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Kule anakomesha kukubali na kutii ni kupi? Anaposema maana kama mkinisikia msipofanya migumu mioyo yenu mkaifanya kuwa migumu, yaani mkisikia na mkatekeleza. Yaani haikamiliki kutii mpaka iwe na mambo mawili, umesikia
na umetekeleza kama ilivyo.
Inakamilika kutii. Si tunaelewana? Inakamilika kutii.
Mtumishi wa Mungu aliniambia kesho utasimama. Nilimwandikia ujumbe nimetii.
Nilimwandikia ujumbe nimetii.
Sikuwa naigiza. Sina haja ya kuigizia yote. Yaani maonyesho yangu ni heri nimuonyeshe Kristo nikiwa naye
kuliko mwanadamu yoyote, kwa sababu hanipi thawabu isipokuwa Kristo Yesu. Anatuambia Isaya, mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Maana mwenye kutii, mwenye kusikia yeye, imani ya kusikia na kusikia kwa neema ya Kristo, kuna baraka. Kuna nini? Baraka.
Kijana mmoja hapa leo amesema, nikiwa na nguvu za Mungu, Roho Mtakatifu akaniambia naacha kuomba, naacha kufunga. Hapo akaanza kufunga kwenye hiyo wiki. Na akamwambia hutaweza kwa sababu huna nguvu, kisha pungua.
Na ili Roho Mtakatifu amuonyeshe kwamba ni kweli na Mungu ni kweli, ikathibitika. Hakumaliza vizuri.
Sasa hakumaliza vizuri. Akamwambia Mungu, nikwambia huna nguvu.
Lakini alitii.
Sio? Na alipotii akapata kitu ambacho amesema Jumamosi ile zone ikajisikia.
Yamkini asingesikia na yeye alipata kufanyika kuwa mbebaji wa hicho, tusingepokea ambacho nataka kuja kutuambia hiyo siku ya Jumamosi. Kwa nini nataka tutii? Sisi tumefanyika kuwa mawakili wa siri za Mungu, tutakaopeleka habari njema kwa watu wake.
Maana tusiposikia na kusikia yeye hatutopeleka, hatutozifikisha. Sisi tunaelewana? Nyakati fulani nilimsikia mtumishi mmoja anasema,
na wewe unaweza kuyafanya haya ninayofanya mimi, si ya kwangu mimi. Haya ni ya Kristo aliyenileta, na wewe msikilize, inawezekana.
Nikasema mimi nikakaa, nilikuwa namwangalia hivi. Ilikuwa kanisa kubwa sana. Nikamwangalia mimi, nikasema mimi,
how can a man like me nikayafanya? Yaani inawezekanaje mtu kama mimi nikayafanya?
Lakini mimi nikasema ngoja nijaribu.
Nikaondoka,
nikatekeleza kama alivyosema. Akasema
si neno langu mimi, ni la Kristo.
Nikasema ni Kristo, naenda kufanya. Nikamfuata kijana mmoja alikuwa anafanya ushoga, nikamfuata. Nikamwambia Yesu, tunasema wewe upo na yeyote yule anavaa, nataka nione kweli kama na mimi ni sehemu ya hao. Nikiona kama na mimi ni sehemu ya hao, kwa namna ninavyojijua, basi binadamu yeyote akikufuata itakuwa kama hivi. Nikamfuata yule kijana, nikasema naenda kumwombea aokoke, lakini pia naenda kumwombea akapokee Roho Mtakatifu. Nikafika nikaondoka zangu. Nilikuwa niko kwenye mfungo wa siku 40, na hiyo siku ilikuwa ni siku ya 38. Simwombea yeye kwamba sikuwa nimefunga kwa ajili ya yeye, nilikuwa nimefunga tu kwa ajili ya Mungu. Basi nikaenda. Kufika kule nikakutana naye, akaniambia nakusikiliza kaka. Nikamhubiria. Siku Nimuuliza tu, unafurahia hali ya maisha ulionayo? Sikumwambia habari ya ile jambo lake. Unafurahia habari ya maisha ulionayo? Hali ya maisha ulionayo na kumpenda Kristo. Kipi unachokitamani? Kumpenda Kristo. Nikamwambia usiniigizie, uko tayari? Nikamwambia niko tayari. Nikamwambia Baba, katika jina la Yesu Kristo, mtu wako amekubali. Nikamwambia valisha sanda, akavalisha. Sasa hapo kibembe kilichokuwa kimebaki kwamba akipokea nguvu kweli itabidi nitu. Nikamwambia asipopokea Yesu mimi sirudi. Sifanye sirudi. Hapo sijui ndo nina miezi mitatu. Sijamaliza hata miezi 3 ya wokovu. Nikamwambia uko tayari kupokea nguvu ili tushinde na tuwe bora? Akaniambia niko tayari. Akapiga magoti. No, akapiga magoti alikuwa amekaa tu akafanya hivi. Nikamwambia Baba, katika jina la Yesu jitukuze. Sema asante Yesu. Akasema asante Yesu. Alisema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Ya nne akanena kwa lugha kwa nguvu. Dada mmoja alikuwa anashuhudia, anachungulia, anaangalia, maana nilimweka mbali pembeni watu wasione, ili nikishindwa nirudi nikiwa na aibu ya miti tu inayoniona na mimi na yeye, kwa sababu najua hata hawezi kuelewa. Lakini kuna dada mmoja alijua kinachoenda kufanyika nini, na ningeshindwa hiyo siku, sio? Alikuwa anaenda kuwa mhubiri wa shetani yule, lakini yeye akawa mtu namba moja kuhubiri yule dada. Kule kule akasema, kweli Mungu wewe, akapokea nguvu.
Lakini nini? Ilikuwa ni mara baada niliposikia na huko kusikia kuja kwa neno la nani? La Kristo. Unamsikia nani? Gwamaka mimi ninamsikia nani?
Na leo hii ndio mnaniona nimesimama, lakini miaka 6 iliyopita nilipokea imani. Naelekea mwaka wa 7.
Miaka 6 iliyopita nilipokea imani, na tulikuwa kwenye mchakato ambao tunaambiwa msikie.
Tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 2019, siku ya Jumatano, majira ya saa 9 na dakika kama 40 ndio nilimpokea Yesu Kristo kwa mara ya kwanza kwenye maisha yangu.
Sisahau hiyo siku, sitaisahau kwenye maisha yangu. Sikuwahi kutarajia hata siku moja kama naweza nikasimama kwenye eneo hili. Kwa kawaida mimi nina aibu ya kusimama mbele za watu, lakini namshangaaga Mungu napataga ujasiri kwenye eneo hili la kuhubiri injili yake. Lakini huwa nachofanyaga ni kipi? Kwa sehemu kidogo tu, simaanishi na sidhani kuwa nimekwisha kufika, ila kwa sehemu ndogo huwaga ninasemaga nitatii Bwana. Na neno hili la unamsikia nani si la kwenu ninyi tu peke yenu, ni la kwetu wote, hata mimi nimo. Sio kwamba niliposema Bwana nikaseme nini na watu wako.
Yeye ndio anayesema. Mungu anaposema hakuna hata mtumwa na mtumiwa wote wanatakiwa wasikilize. Yaani mtumwa mimi hapa nimetumwa kusema, lakini pamoja na mtumiwa ambaye wewe umetumiwa, wote wanatakiwa wasikilize, kwa sababu anaposimama Mungu hakuna aliye mkuu isipokuwa ni yeye. Isipokuwa nani? Ni yeye. Tunamsikia nani? Madhara ya kutokumsikia Mungu. Madhara ya kutokumsikia. Madhara ya kutokumsikia Mungu. Ukisoma kwenye hiyo Isaya 1:19 kuna mambo mawili yanatokea. La kwanza kubarikiwa, la pili mapigo. Hiyo Isaya 1:19 na 20. La kwanza kubarikiwa, la pili mapigo. Si anasema hapa, mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Maana madhara yake usipotii, si ndio? Utabarikiwa. Mema ya nchi ni baraka. Kwa hiyo kinyume chake usipotii, yaani usipomsikiliza Mungu, utafanya hutobarikiwa. Jambo la pili ni mapigo, si ndio? Jambo la pili ni nini? Ni mapigo. Anasema kwenye mstari wa 20, anasema bali mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga. Kumbe tusipomsikiliza Mungu tutabarikiwa. Na 10,000 hapa, nani ambaye hataki kubarikiwa? Apate 10,000 ya chai ya chakula. Nani hataki kubarikiwa? Tunaona kumbe tunataka kubarikiwa. Hii neno linatuambia kwamba tukitii, yaani tukisikiliza, tukimsikiliza ndio tunabarikiwa. Msikilize Mungu.
Ili tubarikiwe. Msikilize Mungu ili tusipate mapigo. Mapigo ambao ni
Magonjwa, madhara makubwa kama ajali.
Unasema inawezekana? Eh, inawezekana. Mtumishi mmoja ambaye ni mmoja kati ya watumishi wakubwa wa Mungu, Paulo, kuna mahala kumsikiliza Mungu. Kuna mahala mtumishi mmoja alijifunga mshipi, yule nabii akajifunga mshipi, alafu akasema mtu huyo atakayevaa mavazi kama haya atafanywa hivi na hivi. Paulo akaenda kumwambia Barua, anasema hivi, akasema hapana, ninaenda nikarudi jina na neno la Bwana. Kilichomkuta, alikula mawe,
Alikula mawe, alipigwa karibu na kufa.
Alikuwa anampenda Mungu kweli, lakini kwa wakati huo Mungu hakutaka yeye kwenda huko.
Na mara kadhaa tunaona Paulo anaambiwa, hata kuna mahala anaota ndoto, na anasema nikaona katika maono mtu wa Makedonia akisema vuka huku uje huku.
Walipotaka kuabiri kwenda Asia, walipotaka kwa mara walipotaka kuabiri kwenda Asia, msiende. Akaona kwenye maono mtu wa Makedonia anamuita, yangempata mabaya.
Asingetii Asingetii yangempata
mabaya.
Kumsikiliza huko ni wakati wote. Mfano mzuri, shuleni mwalimu anapokuwa na mwanafunzi, mwanafunzi asipomsikiliza mwalimu anapoteza. Kama umeshawahi kusikia habari za makesi kesi na mahakamani, mawakili ambao wanakuwa wanasimamaga kwa wale watu ambao ni watuhumiwa na mtuhumu, wao wanawaambia usiseme hivi, mawakili wanawaambia usiseme hivi, hicho ina maana na ni zaidi, lakini usiseme hivi, ukisema kitakugharimu. Sasa wewe toka jifanye unajua kuliko yeye yule, kasema unavyojua.
Tena hata wakati mwingine kama wewe ndio ulikuwa unamtuhumu mtu, itakugeukia wewe. Ndio Yesu alivyo. Anapokuambia nisikilize mimi, anajua yeye ni mjuzi wa mambo hayo anayotuambia tumsikilize.
Si tunaelewana? Si tunaelewana? Mtafuteni mimi, nipendeni mimi. Bwana anasema mtu akinifuata mimi na Baba yangu tutafanya makao ndani yake. Unajua Mungu akifanya makao ndani ya mtu inakuwaje? Mungu anapotembea,
Anapokuwa Mungu hakuna magonjwa, hakuna kupungukiwa, hakuna kupuuzwa. Si tunaelewana? Na hata akidharauliwa, yeye hushinda Mungu. Maana hata wewe unapokuwa na Mungu ndani yako, ukidharauliwa utashinda. Hakuna kipengele kitakachokusumbua. Utakuwa ni wa hekima na dunia itajua huyu ni Mungu.
Gamalieli alijua kwamba hao watu ni Mungu. Anaambia hivi, watu hawa ikiwa hawakuitwa na Mungu, hakuna atakayeweza kufanya kusema kwamba ikiwa wameitwa na Mungu hakuna atakayeweza kuwanyamazisha.
Lakini la, kama hawajaitwa itaishia njiani.
Ila kama waitwa na Mungu hakuna atakayeweza kuwanyamazisha.
Maanake Gamalieli waona wana Mungu, maanake kwamba watu hao walimpokea Mungu wa kweli na wanamsikiliza. Haiishi kumpokea tu Mungu ile pale unapopokea tu, unampokea na kumsikiliza. Hata aliposema wengine walipokea malaika walipokuja majumbani mwao, kudhihirika kwamba walipokea malaika, si ndio? Mara baada walipowapokea wakatii kile malaika walichosema, wakabarikiwa kama Ibrahimu. Walipokea malaika, ndio maana alisema kwa uzuri, walipokea malaika. Kama ulipigwa huwezi kuongea kwa siri. Kwanza unaweza ukawa umeshakufa au umepata madhara makubwa kama ilivyotokea kwa mke wa Lutu.
Unamsikiliza nani? Jiulize, unamsikiliza Yesu kweli? Yesu anasema waheshimuni watu wote. Ndugu zangu, kumbe Kristo alitupenda, alituheshimu, sio tu kutupenda, alituheshimu kwanza, ndio maana akaweza kutupenda.
Anasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe wa pekee. Mungu alituheshimu kwanza,
ndio maana akaweza kusamehe, ndio maana akaweza kusamehe akamleta Yesu Kristo.
Mheshimu mtu huwezi kumsamehe. Fuatilia kabisa. Ukifika kwenye level ya kumheshimu mtu,
Ndio nasikia atajua mwenyewe, aende asiende, atajua mwenyewe. Maana ukifika kwenye level ya kumheshimu mtu, huyu huwa anamweka yake kosea, huwezi kumsamehe.
Lakini kuna msamehe, maana yake mara nyingi unamheshimu. Kwenye kumheshimu kuna vitu vingi. Kuna kumthamini, kumjali. Si ndio? Sasa hivi unafungwa katika Unafungwa katika nini?
Upendo. Upendo. Maana yake kuu ni
Upendo. Lakini heshima ijapoonekana ambayo imebeba siri ya upendo,
utasamehe.
Yesu anasema heshimuni watu wote. Kwa nini uheshimu watu? Wewe unataka watu wajae waje huko kanisani, alafu unakutana nao huko nje uwaheshimu. Hawezi kujua.
Tena sasa hivi tunasema
sisi tuliokoka ndio tulio bora, ndio tulio bora. Lakini usisahau
heshimu.
Ukimheshimu utaona huyu ni wa thamani, kuja nifuate, nimuongoze sala ya toba. Unaona? Sababu wewe umependa kitu cha thamani, ndio maana unajiona ni bora, sio? Ina maana kama umependa kitu cha thamani ndio maana unajiona bora, maana thamani nyingine wewe kama ukimheshimu utamani kumpa. Kwa hiyo ukimheshimu yule mtu utamwambia, nina habari njema. Moyo wangu natamani kuonyesha kitu kilicho chema. Hata usipomwambia tu, matendo yako ndio yatakapoishi naye yule mtu. Yatakuwa unamuonyesha kwamba wizi mbaya, maana unataka kuonyesha kitu bora, unamheshimu. Sio kwamba aiba mtu fulani jamaa. Unakuwa matendo yako yanaishi kuonyesha kwamba
Anaanza kuiona thamani yako.
Kumbe huyu mtu ni wa namna hii. Mimi yangu nawezaje kuishi hivi? Imekuwaje ndugu yangu?
Na nimemsikia Kristo. Nilipoisikia imani, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuja kwa neno la Kristo. Nimemsikia yule aliyeniambia, ambaye ni mchungaji wangu, ambaye anasema kondoo wangu waisikie sauti yangu. Unamsikia Kristo? Unamsikia nani?
Madhara mawili tumeona. Dhara la tatu, uzalishi. Madhara ya kumsikia Mungu, uzalishi. Usipomsikiliza Mungu hutozalisha. Itatokea vifo. Adamu anaambiwa
kaa hapa, uilime hii, ukaizalishe na iongezeke.
Haishia tu kuambiwa kwamba tulikwambia mzaliane mkaongezeke. Si kwamba wao wazaliane tu na kuongezeke, yaani zalisheni. Katika hii nchi zalisheni kuongezeke. Si ndio? Lakini mara baada alipokuwa hajamtii Mungu, yalikuwa yale
alikutokea kitu ikakoma.
Kanisani tusipomsikiliza Mungu, tusipomtii Mungu, tusipomsikia yeye, kanisa linaweza kuongezeka. Watu hawaji, watu wafanyeje? Kristo anasema msiache kukutanika mahali pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Tunapokusanyika kwetu mahali pamoja, tunajenga mbinu, hoja za namna gani tunawafikia, mipango mikakati ya namna ya kuomba. Ndio tutakapojua kwamba mwenzetu ana shida hii, mwenzetu ana jambo hili,
Kile tutakapowafuata, nasema watu wale wameupindua ulimwengu, hawana tabia kama zetu. Sisi tuna matengano, wao wana mashirikiano.
Sisi tunakuchukiana na kupigana na kuuana, wao wanasameheana.
Usiseme una upendo ikiwa ukae na watu. Kaa na watu watajua una upendo au unajua kusamehe au unajua kutoa. Kaa. Ikiwa unaona kila siku utajua una upendo, utajua ni mtu una moyo wa kutoa, utajua una moyo wa kujali.
Wanapokuudhi, wanapokera,
Je, unapoudhi, unasusa,
unanuna? Kristo walimuudhi yeye mwenyewe, ndio maana sasa heshima ya kwangu, fungeni, bebeni nira yangu, maana nira yangu ni laini, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Na Petro mliniudhi, lakini nilimwambia nitakaa na nyinyi hata lini kwa namna hii? Baadaye anamwambia namna hii, hutoki isipokuwa kwa kufunga na kusali.
Anawaambia kwa upendo. Je, wewe walipokosea uliwatupa? Uliwasengenya? Uliwatukana?
Au ulimsikiliza Kristo na ukatekeleza anayotaka?
Ishi kwa sababu hatumsikii wewe. Tusikilize yeye, ndio anachokitaka. Ndio anasema mnamsikiliza nani? Nisikilizeni mimi. Jambo lingine,
Usipomsikiliza Mungu unakataliwa na Mungu.
Usipomsikiliza Mungu
unakataliwa na Mungu. Madhara ya kutokusikia, unakataliwa na Mungu. Tusome Waebrania 12. Waebrania 12. Waebrania 12. Waebrania 12 mstari wa 16 na 17. Nasoma kama ifuatavyo. Anasema hivi. Anasema
asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Mstari wa 17 ndipo kwenye neno hili. Anasema maana mwajua ya kuwa hata alipoitaka baadaye kurithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa alitafuta sana kwa machozi. Tusipomsikia Mungu, madhara yake, Mungu hutukataa.
Yaani Esau anasema Mungu alimwambia saa ngapi Esau asikilize. Mungu alimwambia, sasa Mungu alimwambia saa ngapi Esau asikilize? Yaani kule kuzaliwa tu kwa yeye wa kwanza, ile ni sauti ya Mungu ambayo umezaliwa wa kwanza. Yaani mimi ndio nimeruhusu kuzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo basi kutii na kuishi katika mfumo wa kuzaliwa wa kwanza. Sifundishi habari za kuzaliwa wa kwanza, inafundisha nasema habari za kumsikia Mungu. Hakumsikia Mungu, unajua kilichotokea? Alikuja Mungu kumwambia ndugu yake, akamwambia baba yake, wewe
urithi wa kuzaliwa wa kwanza kitu gani?
Nipe dengu mimi nile, nina njaa. Nipe dengu nile, nina njaa. Urithi wa kuzaliwa wa kwanza mimi wa nini? Nina njaa. Hapo nyumbani unapenda ugali na maharagwe. Umeambiwa ukasome neno la Mungu. Mungu amekwambia soma neno langu, baadaye nikamhubirie mtu fulani. Ili neno utakapolisoma utaenda kumwambia mtu. Alafu wewe unasema mimi nina njaa. Alafu yule mtu anakuambia we kula. Kula kula kwanza hilo neno la Mungu ili kumhubiria yule mtu. Nipe mimi ugali maharagwe. Yanifanya nini hivi? Isipokuwa nipe ugali maharagwe. Mungu haunithamini mimi kwanza. Unasikiliza vingine, unamsikiliza nani?
Mungu alimkataa. Neno la Mungu linasema hivi, Esau alilia. Alilia mbele za Mungu. Mungu naitaka. Alafu kwa machozi, na Mungu alimkataa. Tunasoma kwa maana imeandikwa hivi, nimempenda Yakobo, nimemchukia Esau. Unasema Mungu anamchukiaje mtu?
Mungu amchukii mtu isipokuwa huyo mtu ametengeneza njia ya kuchukiwa na Mungu.
Haleluya. Mungu amchukii mtu isipokuwa huyo mtu ametengeneza njia ya kuchukiwa na Mungu. Baba hamchukii mtoto isipokuwa ametengeneza njia ya huyo mtoto ametengeneza njia ya kuchukiwa na baba. Kabisa. Niliwaambia hapa, niliyakosa yale maandazi mpaka leo ninavyowaambia, sio kama nimeongea mcheke. Mpaka leo sijui ni wapi walikula, ni saa ngapi waliala yale maandazi. Na nilikuwa najipitisha nyumbani hata kuwahi hizo nyakati za hayo maandazi. Maana alikuwa ni mengi, nilijua hawezi kumaliza kwa siku moja. Sikuyaona mpaka leo. Sikuyaona, na mpaka picha ya ile sehemu ilimohifadhiwa naikumbuka ile sana. Ile bakuli iliyokuwa na mfuniko wake iliyohifadhiwa naikumbuka leo. Lakini sikumbuki na sijui na sikuona kwamba yanapungua kwa idadi, sikuyaona tena. Nilijua basi nitabakiziwa moja, maana kuna siku nilirudi, nilikuwa nimerudi njaa, wamechelewa kupika, nikajua hata nitapewa hilo andazi hiyo siku. Sikupewa. Nilikataliwa kupewa kile kilichotakiwa kupewa. Madhara ya kutokumsikia Mungu. Anasema hivi, kutokuaminiwa na Mungu. Soma Samueli wa kwanza 2:35 tulishaisoma. Kutokuaminiwa na nani? Na Mungu. Mungu hakuamini tena. Mungu hakuamini tena. Tunaiona kwa hao watu wawili, kwa Esau Na kwa Eliya. Esau Mungu hakumwamini tena kumpa utawala. Kumbe nchi ya Israeli huenda leo ingeitwa kupitia Esau. Miriente rigaboko sirianta manta marvarianta. Huenda leo nchi ya Israeli ingeitwa kupitia nani? Esau. Angalia nchi ya Israeli leo ilivyokuwa na baraka tangu miaka hiyo ilipoitwa Israeli. Lakini watoto wa Esau hawapo leo, ambao Esau alizaa watu kama akina Edomu hawapo leo. Unawasikia wakina Edomu? Hawapo leo. Lakini Israeli jina lake li mpaka milele, li mpaka milele. Esau hayupo tena. Uko tayari kutokuaminiwa na Mungu? Kama hutoaminiwa na Mungu, utaaminiwa na nani wewe kitakachokuwa na nguvu ya baraka? Mimi huwa nalia kwa machozi kila siku nikimwambia Bwana, nifundishe, uchunguze moyo wangu, ikiwa unaona kuna chembe chembe yoyote ya uasi, ondoa, usinipe hata sehemu ya utukufu. Ndio maana nikiwa hata naabudu mbele za watu simuonee haya yote, kwa sababu namwabudu yeye ambaye yeye ndiye anastahili kuabudiwa. Nikampe nani tukuzo la kuabudiwa? Nikampe nani tukuzo la kuabudika isipokuwa ni yeye? Bwana, namwambia Bwana, nisaidie, nifundishe, nikujue wewe, maanake nikusikie wewe. Sikumjua tu, nimejua na niyatende, ndio maana yake. Maanake tuyajue na tuyatende ndio kukamilika kwenye kusikia, ndio kukamilika kwenye kutii. Unamsikia nani? Kristo anatuambia unamsikiliza nani? Esau hakuaminiwa tena, akaaminiwa mdogo wake ambaye alikuwa anaonekana ni dhaifu. Neno la Mungu linasema Esau alikuwa ni ana nguvu, mwekundu, ambaye alikuwa na vinyweleo vingi kwenye mwili wake. Yakobo alikuwa ni dhaifu, anayependa kukaa na mama yake, kijana wa nyumbani tu, ambaye wakati wote unamkuta nyumbani. Lakini Esau alikuwa ni mwamba, anaenda kuwinda, anarudi na mwana wa mnyama fulani au mnyama huyo husika mkubwa, anarudi naye nyumbani, analetea mawindo baba yake kila siku. Na siku moja akasema nahitaji nikubariki. Alafu kumbe akapoteza kwa kuchukulia kawaida kawaida habari ya kumtii Mungu anachokitaka. Akasema ya nini mimi? Mungu alikupa ili uongoze dunia kwa mfano wake, alafu unasemaje? Unasema ya nini? Hakuielewa siri iliyoko ndani ya uzaliwa ule, hakujua. Na laiti angepata kuelewa mama yake alipokuwa akimsimulia kwamba mlikuwa mnagombana mlipokuwa tumboni, angeelewa huenda kuna kitu hapa niketelia, lakini hakuelewa. Mama yake akaelewa, akampa Esau, akampa Yakobo, akampa Yakobo. Na Yakobo, Mungu, neno la Mungu linasema akabarikiwa, naye ameandikwa kwenye hesabu ya wale waitwao Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Si Esau tena. Usikii inavyouma, usikii inavyouma. Kuwa ni Eli anaambiwa, nami nitajiinulia kuwa ni mwaminifu. Yaani maana kwa kuwa umekataa kunisikiliza, nitajiinulia kuwa ni mwaminifu atakayefanya sawa sawa na kwenye nia yangu na moyo wangu. Wewe nimekukataa na watoto wako, na watoto wako watakuwa watumwa kwa huyo atakayejiinulia. Anainuka kijana mdogo anaitwa Samueli. Alikuwa ni mdogo mnyenyekevu, alikuwa anajifunza. Pamoja na kujua kwamba Mungu amemkataa yule baba, Samueli bado alipokuwa akiitwa anampa babu, babu umeniita. Lakini babu hakumzibia, hakumzuilia, bado aliendelea kumheshimu Mungu yule mzee, hata kama alishakataliwa, pia watoto wake walikataliwa. Lakini anamwambia amekuita, sio mimi. Amekuita, atakapokuita mwambie niko hapa.
Unamsikia nani? Ndugu yangu, tunamsikia nani? Tunamsikiliza nani? Bwana Yesu asifiwe.
Tunamsikiliza nani? Jiulize hilo swali ndugu yangu, tujiulize mchana wa leo, tunamsikiliza nani?
Tunamsikiliza nani? Mungu anatualika mchana huu Soma katika Luka sura ya 9 mstari wa 35. Luka sura ya 9 mstari wa 35 nasema hivi: sauti ikatoka katika wingu ikisema, huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye. Msikieni yeye. Kumbe Yesu ndiye tunayepaswa kufanya kumsikia. Na Yesu anasema yepi hayo ambayo anataka tuyasikie? Yepi anayosema ambayo anataka tuyasikie? Tupendane, tufarijiane, tufundishane, tukahubiri Injili. Unahubiri Injili, unafariji wengine, unasaidia wengine, tunashiriki ibada. Kushiriki ibada, ibada ni wakati wote mwamini unapotakiwa kufanya ibada, lakini tunapokutana hapa tunifanya ibada ya pamoja ya tukuzo. Hii ni ibada ya tukuzo, kwa maana tumekutana pamoja. Nafanya kama ipasavyo. Bwana anatualika, anasema huyu ni mwanangu mteule wangu, mpendwa wangu, msikilizeni yeye. Na mara baada ya hapo akatoweka Musa na Eliya wakatoweka, akabaki Yesu peke yake. Si walikuwa watatu? Musa, Yesu na Eliya, manabii na watoto wa manabii na wana wa Israeli, Mafarisayo na Masadukayo walikuwa wanawasikiliza wale. Ndio maana hata wanaweza kumwambia Musa na Eliya wamefanya hivi, wewe ni nani? Akamwambia sasa sikilizeni yeye. Alafu alipobaki Yesu, maana yake nimewaondoa hao, huyu ndio wa kumsikia. Mungu anatualika tumsikilize yeye Yesu. Yesu mwenyewe anatuambia nisikilizeni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Tumsikilize yeye. Faida zake Mungu hatatukataa. Faida zake tutabarikiwa. Faida zake tutalindwa. Sio kuna mapigo, si ndio? Huku tutalindwa. Naona unasema hivi, nalindwa kwa nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Faida zake Mungu hatatukataa. Mungu atatuamini, na akituamini atatutangaza na atatutukuza mbele za watu wake. Atatembea na sisi kwenye maisha yetu na vizazi vyetu. Mungu anasema, anamwambia Samuel, anamwambia Solomon, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza, nao wakaziacha njia zao mbaya, na tubu na kusema tangu sasa nataka kukuelekea na kukusikia wewe, nami nitaiponya nchi. Maana yake nitawabariki popote watakapokuwako. Mbele kuna mahali anasema nitawabariki mashambani, nitawabariki mjini. Yaani kokote mtakapokanyaga, popote mtakapokanyaga nitawabariki. Iwe utaenda shambani, iwe utaenda mjini, utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anataka kumsikia yeye. Ndio maana ametuuliza unamsikia nani? Ni huenda ameona tunamsikia kidogo kidogo au hatumsikii kabisa, lakini zaidi anachokitaka kiacha yote, anataka tumsikie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, ninakushukuru katika jina lako Yesu Kristo. Nimenena haya, nimenena yaliyo makuu yako Bwana. Jina lako liendelee kutukuzwa zaidi. Ninalibariki jina lako na utukuzwe milele sasa na hata milele.